Hapa Kibaha maili moja. Nawakaribisha tupate kujifunza neno la Mungu. Karibuni sana kwa ajili ya neno. Tunaendelea na kitabu chetu cha Injili ya Yohana. Leo tulikuwa tunagusa ile sura ya pili, tukaona mjadala juu ya Yesu na Nikodemo kuhusu kuzaliwa mara ya pili, na nikasema huenda na wewe hujui maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tukasema kuna aina mbalimbali za kuzaliwa. Unaweza kuzaliwa kwa mama yako, baba yako, lakini kuna kuzaliwa kwa mara ya pili. Huku kuna kuja mahali ambapo pameanza uharibifu, dhambi, na baada ya dhambi yanahitajika matengenezo, na haya matengenezo Yesu ameyafanya alipokufa msalabani, akayafanya yote yatengenezwe, ikawa kila anayemwamini Yesu hapatikani na mauti ya dhambi ya zamani iliyompata Adamu. Wanadamu wote wakaingia katika hatia. Kwa hiyo tukajifunza pia habari ya kwamba sisi ni watu wa miliki ya Mungu, hatumilikiwi tena na miungu, hatumilikiwi tena na mapepo, hatumilikiwi tena na dhambi, hatumilikiwi tena na nguvu za giza, tunamilikiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunazo stahiki zote kwa Mungu kwa sababu ya heshima ambayo Mungu ametupa kwamba tumefanyika wana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi tuendelee. Haleluya.
Amen.
Nimeandika hapa. Haleluya. Sura ile ya pili, no, sura ya tatu. Tulikuwa kwenye sura ya tatu kwa siku hii ya leo. Aha. Sura hii ya tatu tukasema ni mjadala wa Yesu na Nikodemo kuhusu kuzaliwa mara ya pili, kuhusu ubatizo, kuhusu maisha mapya. Nikodemo aliwaza kimwili, pamoja na kwamba alikuwa ni msomi wa theolojia, lakini aliwaza kimwili akihisi kwamba mpaka mtu arudi tumboni mwa mama yake. Kumbe hakujua ya kwamba kuna watoto ambao si wa kuzaliwa, lakini ni watoto wa mtu, watoto ambao tunaita ni adopted children, yaani manake ni watoto ambao walichukuliwa wafanyike wana. Lakini tukiangalia kuendelezwa ule mjadala, nadhani nisome kwanza, alafu ndipo tutaelewa vizuri zaidi nikueleze ninachotaka kueleza. Injili ya Yohana sura ya tatu. Sura ile ya tatu tuliishia mstari wa 6 kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nimekuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Kadhalika na hali yake mtu aliyezaliwa kwa roho. Unaweza usijue, kama usivyojua upepo unatoka wapi unakwenda wapi, kwa sababu hauoni upepo. Haya ni mambo ya imani. Kwa hiyo wokovu sio swala la kuona, ni swala la kuamini. Ukishaamini unafanyika mwana, Unazaliwa mara ya pili, unazaliwa katika utu upya, unazaliwa katika utu usiopatikana na mauti, usiopatikana na dhambi. Kwa hiyo kadhalika na mtu aliyezaliwa kwa Roho, tunasema unapozaliwa kwa Roho unakuwa na namna mbili za kuzaliwa. Namna ya kwanza ni kwa njia ya maji, yaani ubatizo wa Yohana. Unabatizwa kwa maji mengi kama ishara ya kuungana na Mungu, ishara ya kufa na kufufuka na Yesu. Lakini namna ya pili ya kuzaliwa mara ya pili ni pale ambapo unajaa Roho Mtakatifu. Tulisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, tukaangalia hizo habari ya kwamba yeye Yohana alikuja akibatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa nikasema ndani yako panajaa moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana pepo halikuwezi, wala jini, wala uchawi, wala uganga, kama neno linavyosema katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari ule wa 23, ya kwamba hapana uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Tumetoka huko, tumetoka huko, tumetoka katika hali hiyo, tumetoka katika maisha ya kulogwa, tumetoka katika maisha ya kuonewa, tumeshaondoka huko. Viwango hivyo sio vya kwetu tena. Hatuna viwango vya kulogwa, hatuna viwango vya kuonewa. Tumeshavuka viwango vya kwetu, tumevuka viunzi vyote. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hatumo miongoni mwao. Biblia inasema hatumo miongoni mwao wanaopotea, hatumo miongoni mwao walioharibikiwa, hatumo miongoni mwao watenda dhambi. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo sio wa Mungu, hana ushirika na Mungu, hana ibada yoyote na Mungu, hana hata kidogo. Hajakuwa anaenda kanisani, hajakuwa anaenda kwenye nyumba yoyote ibada, hana maana yoyote. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi, mshangilie. Injili ya Yohana, Injili. Haleluya.
Amen.
Sasa mstari wa 9, Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli? Yaani maana yake wewe umesoma, umesomea theolojia, umesomea maandiko, umemaliza torati yote, umemaliza manabii zote, lakini bado mambo haya uelewi? Mambo haya uyafahamu? Amini amini nanena, na lile tuliloliona. Narudia, amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aminie awe na uzima wa milele katika yeye. Piga makofi kwa Bwana. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba katika jangwa, wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu aliwainulia uharibifu wapate. Uharibifu wao ni huu, ya kwamba Mungu aliinua majoka akayaachia katika jangwa, wakang'atwa na wale majoka wote waliotenda dhambi. Unajua kila atendaye dhambi anang'atwa. Nimekwambia atendaye dhambi hana usalama yoyote. Na tukasema ya kwamba Isaya anatabiri, anasema hakuna amani kwa watenda mabaya, asema Bwana. Hawana amani watendao dhambi, hawana amani wafanyao dhuluma, hawana amani waasio, hawana amani wazinio, hawana amani washawi, hawana amani waganga, wale wadanganyao na kuiba hela za watu na kuwadhulumu mali za familia zao, hawana amani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hawana amani. Mungu akawainulia uharibifu kama vile Adamu alivyotenda kosa, Mungu akainua uharibifu ili wapate taabu, wapate kuishi maisha yanayofanana na tabia yao, yanayofanana na matendo yao. Maisha ya mwanadamu yanafanana na tabia yake, yanafanana na matendo yake. Matendo yake yanamfuata, hata akilala kaburini anamfuata, hata akilala ndani anamfuata, mahali popote atakapokwenda. Lahana ile haimwachi mtu.
Amina.
Mtenda dhambi hajawahi kuwa salama, hajawahi kuwa salama. Atendaye dhambi hana salama, yuko katika hali ya mashaka, maisha yake yote mashaka, roho yake yote mashaka, mateso ni kwake. Ajapojiona yuko salama, anayo mateso. Mtenda dhambi, tenda haki nao utamwona Bwana. Tenda mema nao utamwona Bwana. Mpige Bwana Yesu makofi. Hatuko huko tena. Yesu anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba walipotenda dhambi wana wa Israeli, Musa akamlilia Bwana kwa sababu walikufa watu wengi. Kila aliyeng'atwa na nyoka alikufa kwa uchungu wa nyoka wa jangwani, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya uharibifu. Ngoja nikwambie, haleluya!
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Haleluya!
Amen.
Hula basi. Musa akalilia Bwana. Bwana akamwambia Musa, nenda ukatengeneze nyoka kwa madini ya shaba. Ukishamtengeneza aliye mfano wa nyoka aliyetengenezwa kwa madini ya shaba, nenda ukampandishe juu ya mti katika lango, katika mahali pa kukutania, mahali pa hema walipokuwa wamepiga kambi. Nenda ukaweke mahali pale, uanike juu ya mti, uangike juu ya mti, mfano wa msalaba utakaokuja. Musa akaenda akaanika yule nyoka juu ya mti, akawaambia wana wa Israeli, kila yeyote aliyepata taabu ya dhambi yake aje mtazame huyu nyoka aliyeangikwa kwenye mti. Wengine walikaidi, waliokukaidi walikufa, waliokubali walipotazama yule nyoka wa shaba, matatizo yao yaliisha, sumu za nyoka ziliisha, mateso yalikatika, rahana iliondoka. Ndiyo mfano wa Yesu ajaye, ndio mfano wa Yesu aliyekuja, ndio mfano wa Yesu tuliye naye, ya kwamba ameangikwa kwenye msalaba Golgotha, ili kila anayemtazama yeye akimwamini hatang'atwa na majoka ya dunia hii.
Amen.
Amina.
Piga makofi kwa Yesu. Dunia hii ina mashetani, imejaa mapepo ya kila aina, imejaa giza za kila aina, imejaa uonevu wa kila aina. Huna bima ya maisha yako. Unaweza ukakata bima ukawa na kadi yako ya bima, lakini isikusaidie, isikusaidie. Maana bima haitibu uchawi, bima haitibu uganga, bima haitibu vipande vya majini. Unahitaji nguvu mpya. Umtazame Yesu aliyeangikwa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya,
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuendelea na Yesu. Unahitaji kuwa na nguvu katika Yesu. Unahitaji kuimarika katika jina la Bwana. Unahitaji uimara unaotokana na kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hatutaona mateso, ndivyo ambavyo hatutaonewa, kwa sababu viwango vyetu vimeondoka. Tumemtazama aliyeangikwa kwenye msalaba, tumemwamini aliyeangikwa kwenye msalaba. Huyu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Huyu ndiye tunayemwamini siku zote za maisha yetu. Ukiwa na huyo huna taabu, ukiwa na huyo utashinda yote, ukiwa na huyo usiogope, ukiwa na huyo utatembea usiku wa manane, wala hakuna atakayekugusa. Ukiwa na huyo una ulinzi wote. Haleluya!
Amen.
Ukiwa na Yesu unalindwa. Viwango vya ulinzi visivyofanana na vya dunia. Waweza kuwa na bodyguard lakini sio msaada. Waweza kuajiri masaa ya kulinde, sio msaada. Waweza kuweka mageti kwenye nyumba yako, sio msaada. Msaada wa pekee ni kumwamini Yesu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo neno ambalo Yesu alisema, kama vile Musa alivyomwangika nyoka juu ya mti, ndivyo mwana wa Adamu alivyokuja, ili watakaomwamini na yeye, watakaomuona na yeye, watakaoshikamana na yeye, ili wapate kupona, ili litimie neno la nabii Isaya, aliyechukua masikitiko yetu, aliubeba udhaifu wetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Piga makofi kwa Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Kwa bakora za Yesu umepona. Kwa mateso ya Yesu kwenye msalaba wewe umepona. Huna haja ya kuogopa.
Amen.
Huna haja ya hofu. Hata kama watarusha mawe juu ya nyumba, lala usingizi wa mwana mchanga. Haleluya.
Amen.
Hautaharibiwa na nondo, hautaharibiwa na kutu, wala hila yoyote haitakupata. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, wala tauni haitakukaribia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ulipona korona, ndio maana umetembea kwenye misafara mikubwa, ndio maana umesafiri kwenye umati mkubwa, lakini korona imekuacha mpaka leo unaishi, wala hakuhangaika na barakoa. Ulimwamini Yesu, imetendeka. Piga makofi kwa Yesu. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu tunayemwamini, hatuamini kitu kilicho dhaifu, hatuamini kitu kinyonge, hatuamini kinyonge. La sivyo na sisi tungekuwa wanyonge. Tunamwamini aliye na nguvu zote za kutusaidia, tunamwamini aliye na nguvu zote za kutuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamwamini Mungu aliye na nguvu zote za msaada, Mungu aliye na majeshi yote ya ulinzi, Mungu aliye na vifaa vyote vya kutusaidia na mbinu zote na njama zote za kututoa katika mateso na maangamizi ya watesi. Mungu wetu ana kila kitu. Mungu wetu ana kila kitu. Mungu wetu ana kila kitu. Hatujaamini mti, hatujaamini ng'ombe, hatujaamini wanyama, hatujaamini vitu vyovyote. Tumemwamini Mungu aliye na nguvu. Tumemwamini Mungu anayeokoa. Haleluya.
Amen.
Mnisikilize mimi. Haleluya.
Amen.